Bwana Yesu asifiwe, ndugu yangu msikilizaji wa Sibuka TV popote pale ulipo, ninakusalimia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa majina ninaitwa Mwalimu Dr. Suzana Bukuku. Mimi ni mama mchungaji, napatikana mkoa wa Mbeya katika kanisa la EAGT Nzovwe Mlimani kwa mchungaji Dr. Andongwisye Bukuku. Bwana asifiwe sana. Leo ninakuletea habari njema, neno la Mungu ambalo ni somo letu linasema kutembea na Mungu kunahitaji kujichunguza. Kutembea na Mungu kunahitaji kujichunguza. Unajua kwa nini mtu ujichunguze? Hata mtu unapotembea barabarani, hata unapoendesha gari, inabidi uchunguze barabara ikoje, ina makorogesheni, ina mashimo, ina milima, ili uweze kupita vizuri. Hata kama unatembea kwa njia ya kawaida, ni vizuri ukaangalia njia ikoje. Kwa hiyo hata katika kutembea na Mungu ni vizuri kujichunguza ili uone kwamba hiyo njia unayotembea, hiyo njia unayoiendea ni njia ya uzima au ni njia ambayo inaweza ikaleta mauti. Kwa sababu neno la Mungu linasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Kwa hiyo ndio maana inabidi sasa ujichunguze ili uone kwamba hiyo njia unayotembea unatembea sawa na neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kwa hapo sasa ndio maana tunahitaji kujichunguza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatembea katika hiyo njia, ni kweli unatembea katika njia ya kweli ya Mungu au unatembea katika mazoea ya dini au unatembea tu katika matendo ya sheria? Kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vizuri ukachunguza, ukajifanyia assessment mwenyewe, ukajitathmini mwenyewe. Ndio lengo la kujifunza hili somo, tuweze kutafakari. Najua unampenda Mungu, hata mimi nampenda Mungu, na mimi mwenyewe napaswa kujichunguza kwamba huu mwendo ninaoenda ndio mwendo ambao Mungu anataka. Ni mwendo wa taratibu, ni mwendo wa kinyonga, ni mwendo wa aina gani? Je, ninapoomba Mungu naomba kama inavyotakiwa? Je, ninaposoma neno la Mungu ninasoma neno la Mungu kama inavyotakiwa au kuna mapungufu? Na kama kuna mapungufu, basi kumbe ni wakati wangu mzuri wa kurekebisha, ili kujaza mabonde yale, ili kujaza pale palipopwaya, ili pale palipopelea paweze kujazwa. Haleluya, haleluya. Ndio maana ya kujichunguza. Bwana asifiwe sana. Tutamwona mtu mmoja katika Biblia, yeye alitembea na Mungu. Alitembea na Mungu. Huo uwe mfano, uwe msingi wa somo letu, kwamba yuko mtu mmoja alikuwa anaitwa Henoko. Henoko alitembea na Mungu. Alitembea na Mungu. Yaani kutembea na Mungu tu sio kwamba aliongozana. Ina maana alifuata kanuni za kimungu, alifuata sheria za Mungu, alifuata taratibu Mungu anataka nini, ili naye atembee kama Mungu alivyokuwa anataka, na aliufurahisha moyo wa Mungu. Na Biblia inatuambia ni kati ya watu ambao hawakuonja mauti. Mungu alikuja kumnyakua Henoko, akamchukua, akamtwaa. Haleluya! Kwa sababu alikuwa anatembea na alikuwa anatembea vizuri na Mungu, alikuwa anamuishia Mungu. Tuone hayo maneno ya Mungu, tuanze na Henoko jinsi alivyotembea na Mungu. Katika Mwanzo 5 mstari wa 21 mpaka wa 24 nitasoma. Neno la Mungu linasema, Henoko akaishi miaka 65 akamzaa Metusela. Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Metusela miaka 300, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Henoko ni miaka 365. Henoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Unaona, huyu Henoko alikuwa ni mwanadamu wa kawaida, kwa sababu alizaa na wana, ina maana alioa, alikuwa na mke, alikuwa na watoto, lakini huyu Henoko alitembea na Mungu. Ina maana Henoko alitembea katika njia ya utakatifu, alitembea katika kumpendeza Mungu. Henoko hakujikwaa, alienda pamoja na Mungu. Yaani ukiambiwa kwamba alienda pamoja na Mungu, basi ina maana alifanya yaliyokuwa mapenzi ya Mungu. Haleluya, haleluya. Hata sisi tunatakiwa tutembee pamoja na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Henoko akatembea miaka 365. Alitembea na Mungu.
bila tatizo, bila shida katika dunia aliyoiumba Mungu. Kumbe na sisi tunaweza kutembea na Mungu. Natamani kutembea na Mungu katika maisha yangu. Natamani na wewe utembee na Mungu katika maisha yako. Na Mungu wetu akijivunia akikuona wewe unatembea na Mungu, kwamba wewe Daudi unatembea na Mungu, wewe Mariamu unatembea na Mungu, wewe Mary unatembea na Mungu, wewe Hana, wewe sijui nani unatembea na Mungu, wewe Samueli unatembea na Mungu. Inapendeza sana. Inapendeza sana. Na kama kuna kutembea na Mungu, lakini pia kuna kutembea na shetani. Lakini leo nataka tujifunze tu, tutafakari upande huu mmoja wa kutembea na Mungu. Watu wanaotembea na shetani ni wale ambao hawafanyi mapenzi ya Mungu. Shetani anakuwa rafiki yao, shetani anakuwa baba yao. Akisema twende kwenye ulevi, wanatembea, wanaenda wote. Akisema twende kwenye uzinzi, wanatembea, wanaenda wote. Akisema twende tukaibe, wanatembea, wanaenda wote. Basi wale wanakuwa ni marafiki, baba yao anakuwa ni baba wa uongo ambaye ni Ibilisi. Lakini asubuhi ya leo ama jioni ya leo, popote unaponisikiliza, kama ni asubuhi, kama ni jioni, basi ina maana kwamba wewe chagua kutembea na Mungu. Na kama umechagua kutembea na Mungu, kuna mambo ya kujichunguza. Kuna mambo ya kujichunguza, kuna mambo ya kujitathmini ili uone kama kweli hiyo njia unayotembea, unatembea sahihi katika Mungu au unatembeaje. Na tutaangalia neno la Mungu litakalotupelekea namba 1, kujichunguza, ujijaribu kama wewe umekubaliwa na Mungu. Haleluya. Katika kitabu cha Wakorinto wa pili 13:5 ndio tunaanza. Ili ujichunguze. Kutembea na Mungu kunahitaji kujichunguza. Sasa uanzeje kujichunguza? Utajichunguza kwa kutumia neno la Mungu. Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili mlango wa 5 alafu mstari wa 13, mlango wa 5. Sorry, Wakorinto wa pili 13:5. Neno la Mungu linasema hivi: jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe, au hamjui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa? Hapa Mtume Paulo alikuwa anaongea na Wakorinto akiwaambia kwamba jichunguzeni wenyewe, mjijaribu wenyewe, muone maisha yenu, hayo mnayoyaishi, kwenda kwenu kanisani, kutoa sadaka kwenu, kuabudu kwenu, kufuata sheria za kanisa. Jichunguzeni hayo mambo mnayoyafanya, isije ikawa kumbe mnafanya hivyo lakini kumbe mmekataliwa na Mungu. Hii ina maana kwamba mtu lazima awe na self judgment ya kwake, aweze kujihukumu yeye mwenyewe na sio mtu mwingine. Unajua mtu mwingine unaweza ukamwambia wewe unampenda Mungu, sasa wewe hujui kwamba mimi nampenda Mungu, mbona mimi sifanyi hiki, sifanyi hiki, sifanyi hiki? Lakini pia kutokumwamini tu Yesu Kristo, kutokumwamini tu Yesu Kristo, tayari umetoka nje ya mstari. Kwa hiyo huyu mtumishi wa Mungu anasema kwamba jichunguzeni wenyewe, mjichunguze wenyewe kama mmekubalika, msije mkakuta mmekataliwa na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mtu anaweza akawa analihudhuria kanisa. Ninaposema kuhudhuria kanisa, anafanya ibada, anaenda kanisani, anaenda anafanya na vitu vyote ambavyo mchungaji wake anamwagiza. Labda wahi kanisani anawahi, toa sadaka anatoa, toa fungu la kumi anatoa, fanya hiki anatoa. Lakini huyu mtu unakuta nyuma yake kuna dhambi anazozifanya. Hizo dhambi anazijua yeye anazozifanya. Dhambi ni uasi mbele za Mungu. Sasa Mungu anasema, neno lake anasema jichunguzeni wenyewe. Kwa hiyo kutembea na Mungu ni sharti mtu ajichunguze mwenyewe. Unajua kwa nini? Kwa sababu hapa duniani sisi ni wasafiri, hapa duniani sisi ni wapitaji. Tuna mji tunaouendea, mji udumuo ambao haki na amani inakaa ndani yake. Na bila kujichunguza unaweza ukakuta hatuuendei huo mji, kumbe tunaenda kwingine. Kwa hiyo lengo langu mimi ni kwamba mimi na wewe tuchukue hatua ya kujichunguza. Kujichunguza huhitaji mtu akuchunguze.
Huhitaji mchungaji wako akuchunguze, huhitaji mke wako akuchunguze, huhitaji mke wako au mume wako akuchunguze. Ujichunguze mwenyewe, uone kabisa kama umekubaliwa na Mungu, na moyo wako huwezi kuudanganya. Utajua tu kabisa, mimi kwa kweli hapa ninafanya udanganyifu, mimi hapa kweli Ukristo wangu ni wa unafiki, ni watu tu ili wanione kwamba mimi ni Mkristo, lakini maisha yangu hayampendezi Mungu. Huko ndio kujichunguza. Unakaa chini wewe mwenyewe, naamini una akili timamu, unaweza kuangalia maisha yako kwamba hiki ninachokifanya hivi mimi kweli kinampendeza Mungu. Kumbuka Mungu macho yake yanakimbia duniani kote, yanakimbia kimbia duniani kote, yamwangalie mwema na mbaya, aweze kuona nani anafanya yaliyo mema. Na Mungu anatafuta watu wa namna hiyo ili waweze kumwabudu katika roho na kweli, kwa sababu yeye mwenyewe ni roho. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa chunguza kama kweli umeokoka. Sio swala kusema tu na mimi nimeokoka. Jichunguze kweli kwamba hivi mimi nimeokoka, ili uweze kubaini roho za udanganyifu. Unabaini mwenyewe hizi kwamba hizi roho zinazonifuatilia mimi ni roho za udanganyifu. Kwa mfano, unaenda kanisani huku uzinzi upo, unaenda kanisani huku unaiba, unaenda kanisani huku unakunywa pombe, unakunywa kwa siri. Unaona, kama wewe ni kijana unasema nitakunywa tu, wazazi hawanioni, alafu unapitia huko unatafuta na vitunguu swaumu unatafuna, unakula na malimao ili kuondoa ile harufu. Hata ukiondoa harufu mdomoni, lakini moyo wako ndio shahidi. Chunguza maisha yako, ipende nafsi yako, ipende roho yako, ihurumie nafsi yako. Utaishi wapi milele? Tunapochunguza maisha yetu, ujue ni kwa sababu kuna sehemu tunakwenda. Haleluya, haleluya. Ni sawa na mwanafunzi. Mwanafunzi unaweza ukamwambia wewe soma, mitihani inakaribia. Ah, mimi mama nasoma, mimi baba nasoma. Lakini unaweza ukafika wakati mitihani itakapofika sasa ndio utajua yule mtu alikuwa anasoma ama asome. Kwa sababu atakuta yale yote aliyokuwa anayasoma pengine hayapo, au yale aliyokuwa anayasoma yote yapo. Atasema kwa kweli mtihani ulikuwa mwepesi kwa sababu niliyasoma. Niliyasoma. Mimi nakumbuka nilipokuwa mwanafunzi nilikuwa nikisoma, ukiingia kwenye mtihani ukikutana na swali ambalo ulilisoma unakuwa na furaha, unajibu kwa uhakika. Unajibu kwa uhakika ukiwa na furaha kabisa. Unasema hapa mimi kwa kweli kufaulu nimeshafaulu. Maana unasoma huku unajisaishia mwenyewe, unaona hapa mimi nimefaulu kwa sababu ulisoma. Lakini kwa mtu ambaye alikuwa hajisomei atasema tu yani hakuna hata moja nililolielewa. Unaona? Kwa hiyo hata katika habari za rohoni mtu anatakiwa ajichunguze mwenyewe. Jamani, tunapoenda kanisani hatuendi kutimiza wajibu. Ni kweli tunaenda kumwabudu Mungu, lakini hapo hapo unaangalia lile neno linahusika vipi katika maisha yako, limepata nafasi vipi katika maisha yako. Unachunguza mwenendo wako kwamba hii tabia niliyo nayo, je, ni sawa na neno la Mungu? Mungu atusaidie sana. Kwa ni vizuri kujichunguza. Kwa sababu gani? Kuna vitu tutavifanya vya kimungu alafu inasikitisha sana. Yesu haja aseme ondoka sikujui. Hebu tuone maneno ya Mungu katika kitabu cha Mathayo 7. Mathayo 7 alafu ule mstari wa 21 mpaka wa 23. Neno la Mungu linasema hivi: si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu. Unaona? Kwa hiyo hapa Yesu anaonyesha wazi kabisa kwamba kuna watu kumbe wao walikuwa wanafanya tu maovu, lakini walikuwa wanaenda kanisani, lakini pengine walibatizwa na pengine wamefuata taratibu zote za kanisa, ila maovu hawakuacha. Kwa hiyo unapojichunguza, unajichunguza na kuangalia kwamba kama kuna uovu wa aina yoyote, yupo Yesu anaweza kukusaidia. Yupo Yesu anaweza kukusaidia kabisa.
Yupo Yesu anaweza kukusaidia. Rafiki yangu mpendwa, yuko Yesu anaweza kukusaidia. Kama kuna vitu unaona kabisa hivi ninavyokwenda, mwendo huu ninaokwenda nao sio mwendo wenyewe. Hakuna mtu anaweza kuchunguza maisha ya mtu kabisa, na watu wana lugha nzuri za kujitetea, lakini neno la Mungu huwa linamulika, linachoma mpaka ndani, linamulika maisha ya mtu na mtu anaeleweka, yeye mwenyewe anajielewa yuko wapi. Haleluya, haleluya. Mimi zamani na mimi nilikuwa tu mtu wa dini. Yaani nilikuwa tu naenda kwenye dini yangu nzuri, wala sitaki kuitaja. Nilikuwa naenda tu kwenye dini nzuri, nafanya kila kitu, lakini uongo nilikuwa siwezi kuacha. Hata nikidokoa vitu nyumbani kwa mama yangu, nilikuwa nadokoa, mama atasema aliyechukua hivi vitu jamani ni nani? Yaani mimi ninavyo hapa na mbele za Mungu, jamani mama sijachukua. Yaani mama anaweza akashika hata fimbo, lakini mtu amekataa, ameng'ang'ana, sijachukua. Lakini dhamiri yako inakwambia ila ni wewe uliyechukua. Ni wewe uliyechukua. Sasa na nilikuwa mwimbaji mzuri sana kanisani. Nikienda niko kwenye kwaya tunaimba vizuri, lakini nikirudi nyumbani uongo siuachi. Unaona? Kwa hiyo kwa mambo hayo jinsi nilivyokuwa, maana huwezi ukasema kwa nilizaliwa mtakatifu, sijui ukafikiri nilizaliwa mtakatifu. Niliamua kuokoka, kumpa Yesu Kristo maisha yangu awe Bwana na Mwokozi na maisha yangu, baada ya kujichunguza na kuona mwendo huu ninaokwenda sio mwendo sahihi, sio mwendo wa kimungu. Na kuna wakati nilikuwa nawaza nikasema kwamba hivi Mungu utakapokuja kweli utanichukua mimi kwa mtindo huu utanichukua mimi? Kwa sababu wakati mwingine form 1 kabla sijaokoka tulikuwa tunawekewa mziki shuleni. Walimu wanasema tukaribishe form 1 wacheze mziki na nini. Sasa mimi ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda shuleni kuanza kucheza mziki kule shuleni. Tunacheza na wavulana mle nani. Nikawa nawaza nikasema hivi mimi wazazi wangu nyumbani wangeniona Suzana sasa hivi anacheza mziki kule kwenye holi la mziki, japokuwa shuleni wameruhusu, wameleta mziki shuleni. Naomba naongea na watu ambao wa marika yote, hata wanafunzi, hata watu wazima, hata vijana. Sasa unaingia kwenye mziki, unacheza, wanasema tunakaribisha mziki form 1, tunawakaribisha form 1, wako wa form 2 mpaka form 4, mnacheza nao. Nikawa najiuliza, hivi mimi wazazi wangu wangeniona nyumbani naanza mtindo unacheza mziki kweli? Lakini kanisani naenda huku nacheza na mziki. Nikasema wazazi wangu wangesema ila tumepoteza mtoto. Tumepoteza mtoto. Sijawahi ona mimi mziki wanacheza wasichana na wavulana wako pamoja. Nikasema hili ni tatizo. Niliporudi narudi bwenini kulala, nilikuwa na Biblia. Nilienda na Biblia yangu shuleni. Naishika Biblia, nafungua, natamani nisome. Natamani nisome, naona nimekosea kabisa mimi kwenda kwenye mziki kucheza pamoja na wavulana. Natamani nifungue Biblia, napekua napekua namna hii, sioni hata mahali pa kusoma, sipaoni. Nikaa nasema Mungu wa mbinguni anatuona. Anapochungulia kwenye holi hili la mziki, anatuona sisi wote humu tunacheza. Alafu hivi wazazi wakituona tunaweza kucheza huu mziki mbele ya wazazi? Naona hapana, tusingeweza kucheza. Naona tayari hili ni kosa. Hapo nilikuwa najichunguza. Kwa hiyo narudi na Biblia yangu nasema, we Mungu naomba tu tusamee sisi wanadamu, duniani ndivyo kulivyo. Alafu naiweka Biblia nalala nayo mchagoni, nikifikiri kwamba labda Biblia itapenetrate, itaingia kwenye ubongo. Haiwezi. Lakini kumbe ni yale maamuzi ya ndani. Baadaye nilipoanza kuona hivyo kwamba mimi naenda na kanisani, mimi nafanya na hiki, mimi natoa na sadaka, natoa na ahadi ya mwaka hivi, alafu mimi nacheza na mziki. Mimi kweli Suzana, mimi huyu Yesu akija nitaenda wapi? Yesu kweli atanichukua katika zile mbingu ambazo tunaambiwa mbingu zile ni takatifu? Nikawa nachunguza maisha yangu, nikaona hapana, hapo nimekwama. Ndipo nilipoanza kutafuta msaada. Nikaanza kutafuta msaada kwa watu waliookoka. Walikuwepo wadada wawili wameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao wadada ndio nikawaambia kwamba mimi nataka kuwa kama nyinyi, lakini ni baada ya kujichunguza, ni baada ya kujifanyia assessment mwenyewe. Nikaona hapa Yesu akija ataniacha. Wale wadada walinisaidia Walinisaidia na popote pale walipo. Mmoja alikuwa anaitwa Debora, mmoja alikuwa anaitwa Mary. Wale wadada walinisaidia, wakanifanyia sala ya toba form 1, nikiwa form 1, nikiwa form 2, sasa naingia form 2 tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 1979, wakaniombea wale wadada, nikaokoka. Kuanzia hapo nikaanza kutembea na Mungu. Haleluya, haleluya. Kumbe kutembea na Mungu ni maamuzi. Ni maamuzi kabisa. Kwa hiyo ziko kama hatua 8 za kujichunguza. Hatua ya kwanza, kwanza jiulize, je, wewe hufikiria juu ya maisha yako ya kiroho? Wewe unawaza juu ya maisha ya kiroho? Hiyo ni namba 1. Waza, unawaza maisha yako ya kiroho yakoje? Ndugu yangu, usiwaze kuvaa tu, usiwaze kula tu, usiwaze kusoma tu, usiwaze kujenga tu, usiwaze kufanya miradi tu. Hivyo vyote ni vizuri, lakini unachunguza na maisha ya rohoni, kwa sababu vyote hivi tutaviacha. Kama ni masomo tutayaacha, kama ni kazi tutaacha, kama ni majumba tuliyojenga tutaacha, kama ni magari tuliyonunua tutayaacha. Lakini chunguza maisha yako ya rohoni, kwamba huyu mtu wa rohoni anawaza nini, unawaza nini juu ya mambo yako ya kiroho? Kwa sababu mwanadamu ameumbiwa kuishi milele, lakini ataishi wapi milele? Kuna sehemu mbili tu. Sehemu ya kwanza, ama aishi na Mungu milele, na sehemu ya pili, ama aishi jehanamu milele. Sasa ni lazima uchunguze maisha yako, kwa sababu hapa duniani tunapita. Wewe ni nani utabaki duniani milele? Mimi ni nani nibaki duniani milele? Walipita watu wakubwa, eh? Walipita watu wazito unaowafahamu katika dunia hii. Wewe unawajua waliopita, watu wasomi, waliokuwa na maelimu, watu maskini, mafukara, wote. Dunia hii haimchoki kumpokea mtu. Uwe tajiri, uwe maskini, yenyewe inakuja tu. Mambumbumbu wanaenda, matajiri wanaenda, wasomi wanaenda. Ardhi hiyo hiyo inameza na haishibi. Sasa utaishi wapi milele? Ni lazima uchunguze maisha unayoyaishi unapotembea, ukiwa peke yako. Mume wako amekuacha ameenda kusoma labda, au mke wako amekuacha ameenda kusoma, uko peke yako na umebaki na watoto, unatembeaje? Njia zako zikoje? Chunguza maisha yako. Ndio maana Wakorintho anasema mujichunguze, msije kama mmeshakataliwa na Mungu alafu unafikiri bado na Mungu. Jibu unalo wewe mwenyewe. Kwa hiyo unawaza nini? Unafikiri nini juu ya maisha yako ya kiroho? Unawaza nini? Unajipima juu ya wokovu wako, kwamba wokovu wako ni sahihi? Huo ni wokovu? Kwa sababu lazima ujue kabisa neno la Mungu linasema watakatifu waliopo duniani hao ndio ambao Mungu anapendezwa nao. Watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora na hao ndio wanaopendezwa nao. Kumbe inawezekana kutembea katika utakatifu katika dunia hii iliyo mbovu. Jichunguze tu, na ukishajichunguza na ukiona kuna kitu ambacho hakimpendezi Mungu, hapo hapo ni kuchukua hatua na kurekebisha na kuomba msaada kwa damu ya Yesu Kristo ili Mungu aweze kukusaidia. Haleluya, haleluya. Namba 2, je, wewe unawaza nini kuhusu mambo ya wokovu? Namba 1 nisema unawaza nini mambo ya kiroho? Je, mambo ya wokovu unawaza nini? Kwa sababu mtu mwingine anaweza kusema hakuna kuokoka duniani, tutaokoka tukifika mbinguni. Ndugu yangu mpendwa, mimi nikuambie, neno la Mungu linasema mwanadamu amewekewa kufa mara moja, na baada ya kifo ni hukumu. Unahukumiwa. Kama uliishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, utahukumiwa kuishi milele. Kwamba wewe uliishi maisha matakatifu, uliacha dhambi, ulimpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukaacha uzinzi, ukaacha maovu. Kwa hiyo umehukumiwa kuishi uzima wa milele. Hiyo ni hukumu. Na kama ulikuwa unatenda mambo maovu, utaambiwa wewe fulani uliishi duniani, ulifuata mambo ya ibilisi, ulifanya 1, 2, 3. Kwa hiyo utahukumiwa kuishi jehanamu milele. Hiyo ni hukumu. Kwa hiyo unawaza nini kwa habari ya wokovu? Wokovu ulio nao unaposema umeokoka. Kwa sababu sasa hivi ukimuuliza mtu, ukimwambia Bwana okoka, anasema Bwana hata mimi nimeokoka.
Uliokoka lini? Mimi niliokoka nikiwa mtoto mdogo. Lazima ukumbuke uliokoka lini. Lazima ukumbuke uliokoka lini, kwa sababu wokovu hauji ukiwa ndotoni. Wokovu hauji kwa kupewa. Wokovu unakuja kwa kujitoa wewe mwenyewe, kwa kumfuata Yesu Kristo, kwa kumpokea Yesu Kristo. Kwa hiyo jichunguze katika wokovu kwamba kweli huu wokovu huu, kiwango hiki cha wokovu, digrii hii ya wokovu hii inaweza kunisaidia. Yesu akija sasa hivi, mimi nitakuwa mgeni wa nani? Yesu akija, nikifa sasa hivi, mimi je, nakwenda mbinguni? Angalia, umepona ajali mara ngapi? Umepona ajali mara ngapi? Umepona magonjwa mara ngapi? Umepona mikosi na balaa mara ngapi? Unawaza nini kwa habari ya wokovu? Ni vizuri ukawaza vizuri, ukampokea Yesu awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Kwa hiyo unapowaza kwa habari ya wokovu, kuna maswali ya kujiuliza. Unapoenda kanisani unalenga nini? Kwa sababu wengine wanaenda kanisani, nasema nikienda kanisani nikakutane na Adija, nikienda kanisani nikutane na Angel, ndio nitapata mahali pa kusalimiana naye. Niende kanisani nitakutana labda na James, nitakutana labda na Yohana na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo unapoenda kanisani unalenga nini? Unalenga kumwabudu Mungu? Unalenga kwenda kuonekana kanisani? Maana mwingine anasema gauni hili nimelinunua zuri, nitakapoenda kanisani watakoma ubishi, nitaenda ili waone kwamba mimi kwa kweli najua kuvaa. Ni sawa, unavaa vizuri, lakini unapoenda kanisani unalenga nini? Je, unalenga kwenda kumwabudu Mungu? Unapotoa sadaka, unatoa sadaka ili iweje? Unatoa sadaka unampa Mungu, unampa mchungaji. Maana unaweza ukasema labda mchungaji wangu amekuwa maskini, ngoja nimpe sadaka hizi zikamsaidie. Hapana, Mungu yupo kusaidia watumishi wa Mungu. Haleluya, haleluya. Mungu anawasaidia watumishi wa Mungu. Mimi nikwambie, hata usipotoa sadaka, Mungu bado ana njia za kuwalisha watumishi wa Mungu. Kama aliweza kumlisha Eliya, akamlisha kabisa kwa mkate kila siku na kipande cha nyama mpaka mvua iliponyesha, Mungu atashindwa kuwalisha watumishi wa Mungu waliopo? Mungu anaweza. Kutoa sadaka ni vizuri, lakini unatoa kwa lengo gani? Maana mwingine anasema naenda tu mimi kutoa sadaka ili wanione na mimi kwamba huwa ninatoa sadaka. Ndio maana inabidi ujiulize ili ufikirie, ujiulize, ujifanyie assessment, nafanya hiki kwa ajili ya nini? Unapotoa sadaka zako unampa nani? Unampa mchungaji? Unampa Mungu? Wokovu wako ni halisi? Hayo ni maswali ya kujiuliza. Au wokovu wako ni wa bandia? Maana unaweza ukasema mi bwana, bora tu wanijue naenda kanisani leo, maana nisipoenda watanifuatilia kwamba kwa nini hujaja kanisani. Hapana, ina maana jichunguze. Jichunguze, usije ukawa umekataliwa na Mungu alafu unafanya vitu ambavyo unapoteza muda. Usipoteze muda, fanya vitu vya uhakika. Haleluya, haleluya. Jichunguze, fanya vitu vya kimungu. Namba 3. Je, Ukristo wako ni wa matendo ya kidini? Ukristo wako ni wa matendo ya kidini tu au ni wa kutoka moyoni? Jina la Bwana libarikiwe. Unajua matendo yako mengi. Mungu alishatuumbia matendo mema ili tuweze kuyatenda. Kwa mfano, kuwapa watu vitu. Tunaweza tukawapa watu vitu. Neno la Mungu linasema wapeni watu vitu, ni neno la Mungu. Wasaidieni wahitaji, unafanya vizuri. Lakini unapofanya hivyo, ninapofanya hivyo, ninafanya kwa matendo ya kidini tu. Tunaposema matendo ya kidini, ina maana ili uonekane na watu kwamba unafanya. Unaweza ukampa mtu labda nguo, ukampa mtu vitu, unasema jamani, mmemwona fulani, ile nguo niliyompa amependeza kweli, kama sio mimi isingekuwa hivi. Fulani nimemsaidia 1 2 3, kama sio mimi isingekuwa 1 2 3. Vile unataka uonekane na watu. Kwa hiyo jiulize, Ukristo wako ni wa matendo ya kidini au Ukristo wako ni matendo ya wokovu? Hayo ndio unatakiwa kujiuliza. Somo ninalofundisha leo ni kutembea na Mungu. Kutembea na Mungu ni pamoja na kujichunguza. Usiende tu varuvaru, usiende tu unatembea tu unatembea tu katika wokovu. Huelewi hata kama umekataliwa na Mungu. Huelewi hata kama vipi. Matendo yako yakoje? Kwa sababu tunaokolewa kwa neema.
Kwa njia ya imani. Neno la Mungu linasema kwamba neema ya Yesu Kristo imefunuliwa, inayotufundisha sisi kukataa ubaya wa kila aina na tamaa za kidunia. Hiyo ni neema, kwamba umeipata hiyo neema. Kama hujaipata hiyo neema, nafasi bado ipo. Jichunguze ndugu yangu. Somo la leo ni kujichunguza tu. Utasema mama leo ametuletea somo gani? Hili ndilo somo la leo, kwamba tujichunguze. Tujichunguze. Hata mimi ninapofundisha hili somo najichunguza, naangalia kwamba nisije mimi mwenyewe nikawa nawafundisha. Hata Paulo alisema nisije nikawa nawafundisha wengine alafu mimi mwenyewe nikakataliwa, itanifaidia nini? Mimi sikufahamu, wewe unanitazama na mimi tu nakuhubiria habari njema sikufahamu, lakini naleta neno la Mungu ambalo linakufahamu. Nijichunguze, maisha yangu yawe wazi mbele za Mungu, yawe wazi, ihurumie nafsi yako. Wakati mwingine unaweza kusema heri nisingezaliwa, lakini ulishazaliwa, unatakiwa uyafanye mapenzi ya Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Ukristo wako ukoje? Je, ni wa matendo ya dini tu? Je, unatoa sadaka kubwa kubwa tu ili watu waone kwamba unatoa sadaka? Je, unaomba kwa kupayuka ili kila mtu ajue kwamba we unaombaga sana? Omba ili kwamba uongee na Mungu, sio upayuke kwamba fulani asikie. Omba ili uongee na Mungu. Ni somo zuri sana la kujichunguza. Somo zuri sana. Unajua wakati mwingine hata mtu anapoenda kwa daktari akipewa dawa, anaweza akapewa dawa, labda alikuwa anaumwa, akaenda kwa daktari. Daktari akasema unaumwa, ninajisikia hiki na hiki. Anasema chukua hizi dawa za wiki moja unywe, baada ya wiki moja uje utaniambia unaendeleaje. Huyu mtu ina maana anapokunywa dawa anakuwa anajichunguza maisha yake, afya yake anajichunguza. Atakaporudi kwa daktari ataenda kutoa majibu kutokana na jinsi alivyojichunguza, kwamba nilipokunywa hizi dawa zimenisaidia. Sasa hivi nilikuwa nasikia hivi, lakini saa hizi sisikii. Labda nilikuwa nasikia kizunguzungu, saa hizi sisikii kizunguzungu. Kitu kilichokuwa kinaniuma kilikuwa moja mbili, saa hizi daktari atajua kumbe hii dawa imemsaidia. Ni kwa sababu ameweza mwenyewe kujichunguza. Lakini daktari hawezi akakupa dawa alafu aanze kukuchunguza wewe tena. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kujichunguza ni wajibu wako. Namba 4, jiulize kwamba je, Ukristo wako ni kuhusu mambo ya hapa duniani au ni kuhusu mambo ya ufalme wa Mungu? Jiulize, Ukristo wako ni kuhusu mambo ya hapa duniani au kuhusu mambo ya ufalme wa Mungu? Kama unaimba wewe, labda ni mwimbaji, unaimba ili Mungu atukuzwe? Unaimba ili upate pesa tu? Labda unapiga vyombo vya mziki ili upate pesa tu, au unapiga kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Unatoa sadaka ili watu wakuone kwamba wewe unatoaga sadaka kila siku, au unatoa sadaka kwa ajili ya kuweka hazina yako mbinguni, kwamba pale moyo wako utakapokuwepo, neno la Mungu linasema na hazina, moyo wako utakapokuwepo utaenda pale kwenye hazina ya mali zako ulipoziweka. Kwa hiyo hata unapotoa sadaka unasema hii sadaka ninayotoa ni kweli ninatoa kwa Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafundisha somo la kujichunguza. Ni kutembea na Mungu. Unapotoa unatembea na Mungu. Unapoimba unatembea na Mungu. Unapohubiri unatembea na Mungu. Unapoomba unatembea na Mungu. Unawasaidia watu mahitaji yao unatembea na Mungu. Huko ndiko kutembea na Mungu, kwa sababu kutembea na Mungu ni furushi kubwa. Kutembea na Mungu ni furushi kubwa. Ndani yake kuna vinjia vidogo vidogo ambavyo Mungu anataka tuvikamilishe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapojichunguza mambo hayo, chunguza hayo mambo yafanyike kama kwa Bwana. Unapofanya tendo lolote, fanya kama kwa Bwana. Unajua hata watumishi wa Mungu, neno la Mungu linasema Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao, na hasa katika kuwapatia mema. Nimemwona Mungu, unapomtumikia Mungu, Mungu anakupatia mema. Mungu anakupatia mema. Sasa unaweza ukasema Mungu atanipatiaje mema? Atanipa magari, atanipa sijui nyumba, atanipa. Ni kweli hivyo vingine Mungu anaweza akakupatia, lakini hata uzima tu ulio nao Mungu anatupatia, anatusaidia. Tuone neno la Mungu katika Wakolosai 3 na ule mstari wa 17. Neno la Mungu linasemaje? Wakolosai 3:17.
Wakolosai 3 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Nitarudia tena. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Kwa hiyo kumbe kila jambo tunalofanya, iwe kwa neno, iwe kwa tendo, tufanye yote katika jina la Yesu, huku tukimshukuru Mungu katika mioyo yetu. Tufanye hayo kwa neno ama kwa tendo, tufanye katika jina la Yesu, tufanye katika Bwana. Kama tunaimba, tuimbe katika Mungu. Kama tunahubiri, tuhubiri katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tunatoa sadaka, tutoe katika Mungu, yani tufanye kwa Mungu. Yani Mungu awe anajua, sio kama mwanadamu. Lolote mnalofanya, fanyeni kwa liwe mnafanya kwa tendo au kwa neno, fanyeni katika Mungu, tufanye katika Bwana. Haleluya, haleluya. Kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Baba kwa yeye. Hii inahimiza kuishi kwa uaminifu, inahimiza kuishi kwa upendo na kwa shukurani katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu msikilizaji wa Sibuka TV, unajua hata kama unalea watoto, walee katika Mungu. Hata kama unatunza ndoa yako, itunze katika Mungu, kwa sababu utatoa hesabu juu ya ndoa yako. Utatoa hesabu juu ya jinsi unavyoishi na mume wako. Utatoa hesabu jinsi unavyoishi na mke wako. Unajua wako wanawake wengine huwa wanajifanya viziwi hata katika nyumba zao. Kwa mfano, baba anamuita Mama Joy, amesikia kabisa. Akisikia anajifanya kama vile hajasikia, anajifanya kiziwi, lakini sio kiziwi wa kuzaliwa. Mama Joy amekaa kimya. Mama Joy, nakuita mama, amekaa kimya. Mama Joy, alafu anakuja kushtukia, abe, anashtukizia. Lakini kumbe alishasikia, ila alikuwa hataki kuitika. Kwa hiyo Biblia inatuambia yoyote myafanyayo mfanye kwa neno au kwa tendo, mfanye katika Bwana. Haleluya, haleluya. Usijifanye kiziwi kwa mume wako. Kama umesikia, itika. Na kama mama anakuita baba, usijifanye kiziwi, husikii, itika. Yoyote tunayoyafanya tufanye kama kwa Bwana. Huko ndiko kuchunguza njia zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama Mungu akatujalia tukachunguza maisha yetu na tukaona hitilafu, tukaona mapungufu, tukayarekebisha kwa kumuomba Roho Mtakatifu, kwa kumuomba Yesu atusaidie. Yesu anaweza. Eleza hisia zako za ndani kwamba mimi nina mapungufu 1, 2, 3. Mimi nina hasira za ghafla. Mimi ninachukia haraka. Mungu nisaidie, niponye. Mimi nawahi kutukana. Mimi nafanya hiki na mtoto akikosa tu nimeshambandika kibao, nimemtandika. Hata kosa halieleweki. Hayo yote ni kuchunguza. Kuchunguza, kutembea. Unatembeaje na Mungu? Unatembeaje na Kristo? Wewe ni Mkristo wa miaka mingi, unatembeaje katika Ukristo wako? Unatembeaje katika huduma yako? Unatembeaje kwenye nyumba yako, kwenye ndoa yako? Unatembeaje katika kanisa unalolichunga? Unatembeaje, mtu wa Mungu? Jichunguze maisha yako, kwa sababu yuko mwanaume wanaume Yesu Kristo ambaye atakuja. Yeye kwa kweli hataangalia watu walifanya nini. Ndio maana anasema kwamba wengi watakuja watasema, nilitoa unabii kwa jina lako, nilitoa sadaka, nilitoa pepo kwa jina lako. Lakini mwisho wa siku Yesu atasema, ondoka, sikujui. Ni hasara, ni hasara. Sitaki hasara ya namna hiyo, sipendi hasara ya namna hiyo. Naomba Mungu anisaidie hiyo hasara isiwe fungu langu na isiwe fungu lako pia, ili Yesu atakapokuja aseme, njooni wanangu nyinyi mliobarikiwa. Haleluya, haleluya. Ni vizuri kujichunguza. Ukijichunguza tu utajua. Ukijichunguza wewe unayajua maisha yako, unayaelewa maisha yako. Jichunguze wewe mwenyewe. Nani akuchunguzie maisha yako? Jichunguze wewe mwenyewe kama umekubalika na Mungu au umekataliwa. Namba 5, jiulize kwamba je, Ukristo wako Ni wa kujionyesha tu au ni kwa sababu ya kumpenda Mungu? Ukristo wako ni wa kujionyesha tu au ni wa kumpenda Mungu? Itakusaidia nini kama Ukristo wako ni kwa kujionyesha tu? Itakusaidia nini? Yaani watu wakujue kijiji kizima, Tanzania nzima ikujue kwamba we ni Mkristo, alafu we huna Mungu. Inakusaidia nini? Inakusaidia nini? Useme una Mungu na wakati huna Mungu. Useme una Mungu na huku umejaza mapepo. Useme una Mungu alafu huku wewe labda ni mchawi. Useme una Mungu huku unaloga. Useme una Mungu huku unafanya uzinzi. Useme una Mungu huku unaiba. Itakusaidia nini? Biblia inasema itakufaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote na mwisho wake akaipoteza nafsi yake milele? Ndio maana ya neno hili. Itakusaidia nini ukapata dunia yote, ukapata majumba yote ya dunia hii, ukapata magari yote yawe yako, pesa zote ziwe zako za dunia hii, dhahabu zote ziwe zako, lakini ukapoteza nafsi yako milele, itakusaidia nini? Jichunguze. Ukishaona hitilafu, anza hatua, chukua hatua ya kutembea na Mungu. Haleluya, haleluya. Mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Yesu awe Bwana wako. Yesu yeye ndiye awe modo yako. Utembee kama Mungu anavyotaka, ufuate kama Mungu anavyofanya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Ukristo wako ni wa kujionyesha tu, haifaidii. Hata ukisema kwamba yani mimi jamani nilibatizwa nikiwa mdogo, mimi nilibatizwa nikiwa mkubwa, nilibatizwa hata mto Yorodani mimi, lakini matendo yako umeyakabidhi kwa Yesu, maisha yako umeyakabidhi kwa Yesu. Yesu anasema itakufaidia nini ukipata dunia yote? Kama wewe ni mwanamume sasa unapenda wanawake, ukapata wanawake wa dunia yote au wa mkoa wako wote unaoishi ukapata wawe wa kwako, itakufaidia nini alafu ukapoteza nafsi yako milele? Kama wewe ni mwanamke ukapata wanaume wote wawe wa kwako, itakusaidia nini ukapoteza nafsi yako milele? Kumbuka utaishi milele, nitaishi milele. Chunguza maisha yako, unatembeaje? Kama una Yesu, njoo kwa Yesu. Yesu anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Yesu ana uwezo wa kuokoa. Yesu anaweza kukubadilisha. Yesu anakupenda mno, anakujali mno. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo angalia unaishije, angalia maisha unayoishi. Wewe unaujua usiku wako unakuwaje, unaujua mchana wako unakuwaje, unajua kazini kwako kunakuwaje. Usijidanganye. Mtu hawezi kujidanganya yeye mwenyewe. Huwezi kujidanganya mwenyewe, lazima uamue. Amua maisha yako yanyoke. Amua, jichunguze mwenyewe. Ukishajichunguza utajua tatizo liko wapi. Ni sawa na mtu anavyoenda hospitali, yeye mwenyewe anajua mimi ninaumwa hiki. Lakini sasa kwa mfano unaumwa mguu, alafu unaenda kumwambia daktari ninaumwa kichwa. Akili zako zitakuwa hazitoshi sawa sawa, kwa sababu utapewa dawa za kichwa badala ya dawa za mguu. Kumbe ungemweleza daktari ukweli. Yesu ni daktari wa madaktari. Anajua matatizo ya mioyo yetu, anajua shida tulizo nazo. Kama huwezi kuomba, mwambie Yesu, mimi siwezi kuomba, nisaidie, niwezeshe kuomba, nipe hatua ya kukujua wewe. Haleluya, haleluya. Kama huwezi kutoa sadaka, unasema mimi ni bahiri, siwezi hata kutoa sadaka, huwa naona nikitoa sadaka ni kama napoteza. Yesu, nipe moyo, niwezeshe wa kutoa sadaka, kwa sababu kutoa sadaka naweka akiba yangu mbinguni. Siku nitakapokuja nikute akiba yangu ipo. Ni neno la Mungu hilo. Jina la Bwana libarikiwe. Namba 6, jiulize, je, dhambi zako zimesamehewa? Na je, ulipoomba msamaha kwa dhambi zako umeziacha kabisa kuzifanya? Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu wetu sio kama mganga wa kienyeji. Unaenda unaomba leo msamaha, kesho unarudi unatenda dhambi. Unaenda tena unafanya dhambi, kesho tena unarudi hivyo. Hapana. Mungu, tunapomwendea Mungu wetu, ukiomba msamaha, kama ni dhambi ulikuwa zimekutinga, umefungwa, una kifungo cha dhambi, Nafundisha somo la kutembea na Mungu. Mungu hawezi kutembea na watu wenye dhambi. Mungu anatembea na watakatifu. Lakini sharti moja ni lazima sasa huyu mtu atubu dhambi, aziache dhambi, atembee maisha matakatifu ya kumpenda Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo jiulize, dhambi zako ulipotubu zilisamehewa? Na kama zilisamehewa, je, umeziacha? Sio unatubu leo, unatubu uzinzi leo, kesho tena unaenda ukafanya tena. Unatubu uzinzi kesho, kesho kutu unaenda unafanya tena. Unatubu ulevi leo, tena siku nyingine wiki ijayo unafanya kile kile. Hapana, hapo tunamfanya Mungu, yani tunamdhihaki Mungu. Mungu anataka tukitubu tuziache. Alimwambia mwanamke mmoja aliyeenda kutubu akasema, angalia, umesamehewa dhambi zako, usitende dhambi tena. Inawezekana kutokufanya dhambi, inawezekana kabisa, lakini kwa nguvu zako wewe mwenyewe huwezi, ila ukimpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako unaweza. Na ukishatubu sasa ukaziacha, ndio unaanza kuendelea kutembea na Yesu. Unaanza kutembea na Yesu. Unaona tu maisha yanaenda tu, unaona tu uongo umeondoka, unaona uzinzi umeondoka, hamu ya kufanya dhambi imeondoka, unatembea na Mungu. Henoko akatembea miaka 365, akatembea na Mungu, akampendeza Mungu. Lakini hapo hapo alikuwa na wana, alizaa watoto wa kiume na wa kike. Mungu akamfurahia Henoko. Baadaye akaja akamchukua. Hata sisi kuna wakati Mungu atakuja kutuchukua, hata tuchukua kama Henoko, lakini itakapofika muda wa kufa, basi utakufa ukiwa na Yesu. Au kama parapanda italia, basi italia, Yesu atakukuta uko tayari. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Ndugu zangu, unajua dini zipo nzuri, hakuna dini mbaya na hakuna dini nzuri, zote tu ni sawa mbele za Mungu. Lakini kinachotakiwa kipimo ni neno la Mungu. Tutembee na Mungu. Tukitembea na Mungu, unaweza ukawa na dini yoyote ile, lakini je, unatembea na Mungu? Na huwezi kutembea na Mungu kwa sababu Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Na Yesu Kristo ni njia na uzima, mpaka uingie kwenye njia ya Yesu Kristo. Hapo ndipo utaweza kutembea na Mungu, kwa sababu ukitembea peke yako utakosea. Na huwezi ukawa, lazima uwe na Bwana mmoja. Huwezi ukatembea na mabwana wawili. Lazima umchague Yesu au umchague Shetani. Ukimchagua Shetani unaweza ukawa na dini lakini umemchagua Shetani. Unatembea naye, twende kwenye ulevi, mnaenda naye. Twende tukaibe, mnaenda naye. Twende tukafanya hivi, mnaenda naye. Na huyo aliyechagua na Yesu Kristo, naye atatembea katika utakatifu. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo alikuja duniani kuleta msamaha wa dhambi ili tuweze kuokolewa. Yesu alikufa kwa ajili yetu. Yeye alizaliwa, yeye aliyezaliwa na Mungu hawezi kutenda dhambi akishampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hebu tuangalie neno la Mungu uone. Maana mtu anaweza kusema katika dunia hii utaishije bila kutenda dhambi? Mimi nikwambie, ukimpokea Yesu, Yesu akaingia moyoni, yeye ndiye atakuwezesha kutembea katika kweli na bila kutenda dhambi. Katika waraka wa Yohana, ngoja tusome neno la Mungu hapa ili tuweze kuona. Yohana wa kwanza 5 mstari wa 18, neno la Mungu linasema hivi: twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Narudia tena, twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Kumbe kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, ila yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda. Kujilinda ndio kujichunguza. Kumbe katika njia zako unatakiwa unatembea huku unajilinda. Unapoona kwenye barabara hii kuna uchafu, utaepuka, utasema nikanyage hapa, nisije nikakanyaga uchafu huu, nikanyage hapa. Huyo mtu anajilinda. Huwezi ukawa unatembea tu kwenye njia unadumbukia kwenye mashimo, kwenye matope, kwenye nini, unadumbukia tu popote. Hapana, lazima uchague Unapita njia gani? Biblia inatuambia iko njia ionekanayo kuwa safi machoni pa watu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Unaweza ukaona kabisa, mimi Bwana si nilibatizwa, mimi naenda kanisani, mimi huwa natoa sadaka, lakini mimi uzinzi upo, mimi naiba, mimi nakunywa pombe, mimi nafanya hiki. Hiyo njia unaweza ukafikiri ni njia sahihi, na kila Jumapili unakimbia kanisani. Jichunguze maisha yako. Chunguza maisha yako. Huu sio wakati wa kujidanganya. Utadanganyaje msomi mkubwa kama wewe? Eti uambie kwamba ukinywa pombe sio dhambi. Unadanganyaje? Una akili kabisa. Mbona mimi nakuona una akili kabisa, mtumishi wa Mungu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Una akili timamu. Una utashi, una macho, unasikia, unaweza kuchunguza, ukajifanyia self assessment mwenyewe. Wewe mwenyewe ukajichunguza, ukajipima mwenyewe. Hata mtu mwingine hakuambii. Wewe mwenyewe ukasema tu, njia hii nilio nayo sio. Njia hii nilio nayo ni sahihi. Hata hapa ninapoongea tayari umeshajua. Ninakukaribisha kwa Yesu Kristo. Yesu ni Mwokozi. Yesu anaweza kukusaidia. Unajua ni Yesu tu aliyesema njooni nyinyi kwangu mnaolemewa na kusumbuka na matatizo, nami nitawapumzisha. Njooni nyinyi kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa na dhambi za dunia hii, nami nitawapumzisha. Ni Yesu tu anayeita. Sijawahi ona mtu anaita mimi watu wenye matatizo. Hayupo, na wala hata kaa akatokea. Hata kaa akatokea. Hata kaa akatokea. Kabisa, ni Yesu peke yake. Yesu akikuita mwenye magonjwa, Yesu anaponya. Kuna magonjwa ambayo wanadamu, madaktari wanashindwa kwa sababu pengine ni magonjwa ya kutengenezwa na watu, yanashindikana, lakini Yesu anaponya. Yesu anasaidia. Haleluya, haleluya. Namba 7, jiulize kwamba je, unatamani kuishi maisha matakatifu? Mtu aliyeokoka hutamani kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nafundisha somo la kutembea na Mungu. Henoko akatembea na Mungu. Mbona alikuwa mwanadamu kama sisi? Kwa nini na sisi tushindwe? Inawezekana kutembea na Mungu katika dunia hii, inawezekana kabisa. Je, jiulize, kwa nini sitembee maisha matakatifu? Jiulize, je, unatamani kuishi maisha matakatifu? Naamini unatamani. Na kama unatamani, ni lazima umpokee mtakatifu ambaye ni Yesu Kristo. Waebrania 12:14 anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Kwa hiyo kumbe tutamani kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Inawezekana kabisa tukatembea maisha matakatifu. Na kutembea maisha ya utakatifu ni raha. Kwanza hutakosana na watu. Kama wewe ni baba, huachi nyumba yako, humwachi mke wako, ukachepuka labda uko na mahouse girl, ukachepuka labda na watu wengine uko nje, si mke wako atakuwa na furaha, we mwenyewe utakuwa na furaha. Huendi kwenye nyumba ndogo, mke wako atakuwa na furaha. Kama wewe mama huchepuki, humwachi mume wako, mbona itakuwa ni furaha. Lakini furaha inatoweka pale kila mtu anapoacha wajibu wake kutembea katika utakatifu. Mungu atusaidie sana. Inawezekana kutembea kama yeye alivyo mtakatifu alivyotuita, inawezekana kutembea kuwa watakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu linasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, ila yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda na yule mwovu hawezi kumgusa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno la Mungu pia katika Petro wa kwanza 1:15-16 anasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Inawezekana kuishi maisha matakatifu katika dunia hii iliyo mbovu. Unatembea katika dunia iliyo mbovu, lakini unaishi maisha matakatifu ya kumpenda Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na swali la mwisho sasa, utajiuliza, je, uko tayari Yesu Akirudi duniani atakukuta uko tayari? Yesu akirudi duniani utakuwa tayari? Atakukuta uko tayari? Je, uko tayari kwa kurudi kwake Yesu? Hilo ni swali la kujiuliza. Ukiona hauko tayari kwamba Yesu naona sogeza sogeza muda, basi ni muda wa kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko tayari, asante. Lakini kama hauko tayari, ni hatari sana. Ni vizuri kurekebisha. Tusome neno la mwisho ambalo liko kwenye Matendo 17 mstari wa 30. Matendo 17 na mstari ule wa 30. Neno la Mungu linasema kwamba basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Narudia tena, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, maana ameweka basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo hayo kwa kumfufua katika wafu. Unaona, kumbe zamani zile za ujinga Mungu alizifanya kama hazioni, lakini sasa anawaagiza watu wote waweze kutubu. Tubu, njoo kwa Yesu, tembea na Yesu katika maisha yako. Ndugu yangu msikilizaji, popote pale ambapo umenisikiliza, Mungu akubariki sana kwa kutoa muda wako, lakini chukua nafasi hii ya kumpa Yesu Kristo maisha yako, awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Mawasiliano yangu ni 0754 552 889. Pia unaweza ukanipata kwenye YouTube, kwenye akaunti yangu ya YouTube Mwalimu Dr. Suzana Bukuku. Unaweza ukapata hili somo. Tembea na Yesu, karibu utembee na Yesu. Karibu tuungane nami kutembea pamoja na Yesu katika dunia hii iliyoharibika, lakini tutakuwa washindi na zaidi ya kushinda, na tutashinda kwa sababu tunaye mshindi. Ukiwa na mshindi, Yesu atakusaidia. Naomba niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, mwangalie mtumishi wako huyu ambaye amekaa kwenye TV hii akisikiliza maneno yako. Naomba umsaidie, mkumbuke katika ufalme wako, nikumbuke nami katika ufalme wako. Tusaidie kutembea katika kweli yako, tusaidie tusijidanganye katika dunia hii, tusaidie tuwe na maisha matakatifu. Nani anaweza kutufanya kuwa watakatifu? Ni wewe Yesu. Naomba utusaidie, ingilia maisha yetu ili Bwana uweze kutusaidia tuokoke, tukujue wewe. Muokoe kijana yule, msaidie kaka yule, msaidie mama yule, katika jina lako Yesu Kristo. Baba, ninamweka mikononi mwako, umbariki, umsaidie, kutana na mahitaji yake ya rohoni na ya mwilini. Yule aliyeamua kutembea na wewe, naomba umsaidie kwa jina la Yesu Kristo ninaomba nikishukuru, amen. Mungu akubariki.
EAGT. Sibuka TV.